Wanaume kumbe ni wako sawa tu, wanakupenda lakini usipozaa wanakutupa. Alikata tamaa kwa kuzaa, akasema okay. Sasa anasema shida ni kwamba ilifikia kiwango ambacho ako na shida ya tumbo, hajui kama ni uvimbe, na alipokosa siku zake hajui kama menopause imeingia, na siku zinasonga. Na mwingine ni rika langu na hana nyumba nyumbani, na siku zinasonga. Na umepitia mambo mpaka umesahau kwamba unazeeka. Mtu ananielewa? Lakini hivi sasa wale unaotembea na wao wako na umri wa vijana wako, hao ndio marafiki. Angalia, you are old and you want to behave like a young man. Wale unaotembea na wao ni vijana, unavaa kama vijana, una bounce kama vijana, unashika simu kama vijana, unavaa jeans kama vijana, unavaa t-shirt kama vijana, na wewe ni mama na unasonga nywele kama msichana, na unavaa nguo ya wasichana wasioolewa, na siku zimepita na hautaki nikuambie, na mimi nitakuambia, na leo nitakuombea. Kilichocheleweshwa kiharakishwe haraka, kilichocheleweshwa kije haraka, kilichopotea mbingu akitafute akuletee mapema. Leo kwako ni mwezi gani na uko wapi? Sitaki nikuhubirie kama mwinjilisti, nataka nichanganye uinjilisti na uchungaji. Inaitwa uchunjilisti, uchungaji na uinjilisti ndani. Sababu nikikuhubiria kama mwinjilisti, wengine mtakimbia hapa kama waenda wazimu, mtatoroka. Unashuka, ni kweli. Leo ni tarehe ngapi? Leo tuko mwezi gani? Na umekuwa ukikula mshahara kuanzia Januari mpaka Disemba, umefanya nao nini? Muulize mwenzako, umefanya nao nini? Ile pesa uko nayo ni ile ambayo umepanga kuenda kukula nayo mbuzi ama kuku nyumbani. Hiyo ndio kitu umefanya. Ni Disemba, tumemaliza mwaka, umefanya nini? Kuna mtu anaweza kunielezea, lakini ni ngumu. Ukiona mwanadamu anakuangalia hivi ni kama anasema wachana hiyo swali, endelea na ile kitu ulikuwa unahubiri. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni mwezi gani? Tuko mwaka gani? Mwaka huu mzima umefanya nini? Hata ile pesa uliyopata umefanya nini? Unaweza ukaenda nyumbani ukasema nimejenga hii, nimejenga hii, nimejenga hii, nimetengeneza hii, nimetengeneza hii, nimenunua hii nikaweka hapa, nimebomoa hii nikajenga vizuri, na mwaka umekamilika na umekuwa ukikula mshahara, na hata huenda serikali yako imekuongezea, na mwaka umeisha. Na sasa inakuja kwa akili yako kwamba today you are 1 year older. Leo umezeeka na mwaka ngapi? Na huo mwaka hauwezi rudi. Hiyo ndio kitu kimetuleta mahali hapa, kwamba Bwana, Mungu, ikiwezekana, ninajua kile ulichomtendea yule mama wa Uganda, harakisha baraka za mtu hata na siku moja. Kile ambacho amengojea kwa miaka mingi kiletwe hata na siku ngapi? Moja tu. Na kama sio siku ni wiki, na kama sio wiki, kitambo tumalize siku 12, ile neema ambao Bwana anakutarajia itimie kwako. Imefikia kiwango watoto wako wanajua hauna. Katikati ya wamama wewe hauna, katikati ya wanaume wewe hauna, na watoto wako wanajua, wanajua.
Mpaka wanakula kwa jirani. Ninapokupa mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, ugonjwa uliokaa ndani yako miaka mingi, huo ugonjwa upone haraka tu. Ninapokupa mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, pesa zilizokwama mahali miaka mingi ziachiliwe haraka. Ninapokupa mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, ndoto yako ambayo imekwama haijatimia miaka mingi, hiyo ndoto itimie. Vipawa na karama, uanze kuishi Disemba hii. Januari iwe ni mwezi wako wa pili, sio wa kwanza. Januari iwe Februari, Disemba iwe Januari, Januari iwe Februari, Disemba. Amen. Mungu akufanyie kitu ambacho kabla haujatoka kwa mlango wa nyumba yako unauliza, je, nikielezea watu wataelewa ni Mungu amenitendea ama ni uchawi? Liwe lako kwa jina la Yesu. Hatuja kuja kwa sherehe. Mimi sina hiyo sherehe. Mami unatusumbua sasa. Hapana, mtamsaidia. Ilikuwa ni kwake. Okay. Ni yake. Hakuna mtu. Kwa nini mnachukua viti viwili? Hizo ni tabia za washirika wa New Life. Wao ndio wanafikirianga huku ni kwao peke yao. Hii sura najua ni ya kwangu. Wanajua huku ni kwao. Amen. Amen. Mimi nakuuliza swali. Saa zile huwa nakwambia niko na miaka 24 bila kudungwa shindano, na wewe unatembea na shindano, unadunga tumbo na unadunga paja, unadunga sijui kichwa. Huwa unafikiria mimi naishi wapi na wewe unaishi wapi? Unanielewa? Lakini Ezekiel ni mwanadamu kama wewe, na Mungu hana ubaguzi. Na kama amenitendea atakutendea, na ukikataa nitaisukuma hiyo roho kwako. Ezekiel alizaliwa kama wewe. Heri wewe uko na nywele, mimi sina. Heri wewe uko na mwili, mimi niko na afya, mwili ndio sina. Na ikiwa ninasonga mbele bila tembe, Mungu hana ubaguzi. Omba lolote, omba lolote, omba, omba. Tikisha mtu muulize, nini imekuleta hapa? Nini imekuleta? Nini imekuleta hapa? Si Mungu achukue hata robo ya Jordan iwe ni nyumba yako, uende ujenge huko. Umenielewa? Si Mungu akupe hata hiyo building moja ya hiyo choo igeuzwe iwe nyumba yako huko nyumbani. Wana wa New Life, ninawaombea, hamuniombei, ninawaombea hata kama hamuelewi. Mungu aliyenipaka mafuta abariki uzao. Nimewaita Disemba hii, sio kwamba nyinyi muniombee. Nimewaita niwaombee. Aliyeniita, yeyote anayekanyaga nyumba hii, fungua milango kwa ajili yake, ponya afya yake, mpe ndoa ya heshima, mpe biashara ya.
Ikiwa Mungu anasikianga maombi yangu akanijibu mimi, basi safari anijibu kwa ajili yako. Wengine mnaishi kama Waisraeli walipokuwa Misri. Uliota ndoto nzuri na wewe ni mfungwa. Wengine ni wamama, ulizaliwa katika familia nzuri, inaenda hivi, ulipoolewa ndio ukaingia kwa shimo. Tafadhali usiniambie wewe ndio unajua, sababu unajua utapiga nduru hapa. Ulizaliwa katika familia mambo yanaenda hivi hivi tu, lakini usipoambiwa I love you na ukasema I love you too na ukavalishwa pete, ni kama ulivalishwa pete kutoka kuzimu, ukaingia kwa mateso, na miaka inasonga tu, na unasema siku moja nitatoka hapa, na hiyo siku moja haijawahi fika. Unasema mwaka huu nitatoka hapa, na huo mwaka haujawahi fika. Wengine nyinyi ni wanaume, haujui mahali ulikosea. Siku ile ulipochukua mwenzako ndio hujui ulichukua nani. Ulichukua mtu wa madhabahu mengine. Akili yako inaenda reverse, maisha yako yanaenda reverse. Sijui naongea na nani. Yaani maisha uliyokuwa nayo 2019 imerudi nyuma, uko 2024 na umerudi nyuma kimapato, umerudi nyuma kiafya, umerudi nyuma kwa ndoa, umerudi nyuma kwa kila kitu, umerudi nyuma kwa uzao, na umerudi nyuma na unaelewa, na hiyo gari imekubeba inaitwa maisha, inakimbia kweli reverse. Ni kama gia za kuenda mbele zimewekwa nyuma, na haigongi na haifanyi accident. Mtu anaelewa kile nasema? Maisha yako yanarudi nyuma high speed. Kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, hiyo safari ya kurudi nyuma isimame leo, ikatikie hapo, huo mwendo usimame leo. Kwanza isimame saa hii. Afya yako kurudi nyuma isimame saa hii. Afya yako kuharibika kila mwezi isimame saa hii. Pesa zako kupotea isimame saa hii. Ndoa yako kuvunjika isimame saa. Watoto na ulevi, hiyo roho isimame saa. Waganga wanaokuroga wakupoteze, wasikuone, hiyo kazi ya uchawi isimame saa. Ndio tuanze kujadiliana. Kwanza hiyo isimame saa hii. Wengine sijui huduma iliendanga wapi, na umeketi hapa kama mshirika na ulikuanga pastor. Naongea ukweli ndugu, ni wewe uko hapa kama mshirika na ulikuanga mchungaji. Washirika hujui walienda wapi, maono hujui yalienda wapi. Ulikuanga na ndoto nzuri, saa hii ukiota unakimbizwa na nyoka. Ulikuwa ukishika pesa unajua kile ukifanya nacho kinafanikiwa. Saa hii chochote kile ambacho unawekea kwa pesa ni kama umeingiza kwa shimo. Hiyo reverse gear irudishwe neutral. Hiyo reverse gear ifike neutral kwanza, alafu hiyo gari iwekwe parking. Tupange mema leo, tupange upya leo. Hiyo maisha yako iwekwe parking kwanza, iwekwe. Aliye na maisha yako anaitawala kama remote.
Hiyo mwendo mahali unaenda, hiyo gari yake isimamishiwe hapo hapo. Hapo hapo. Hata kama alikupa lift, hiyo maisha isimamie hapo. Tujue mahali tunaenda kwanza, isimamie hapo. Tujue mahali twaenda, tusimamie. Isimamie hapo kwanza. Hata kama unajua ama haujui. Najua kuna watu ambao hawajui kule wanakotoka na kule wanakoenda. Ninaamuru hiyo safari ya maisha yako ya kupotea isimamishwe hapo tu. Hiyo gari ya maisha iwekewe parking, iwekwe parking, tupange upya mahali twaenda. Tikisha mtu muulize, unaenda wapi miaka hii yote? Unaenda wapi? Aliyekubeba akuteremshe kwanza. Aliyekubeba akuteremshe kwanza. Na wengine ni wana wa kiroho ya madhabahu fulani na haijakuletea hasara, haijakuletea faida, na kuteremsha kwanza. Uteremuke kwanza, tujaribu hii ya siku 12, tuweke gear 1, tuweke gear 2, tuweke gear 3, tukiona tunaenda salama tuweke gear 4. Jamaa, Kitengela tulienda crusade mwezi gani? Ni mwaka huu Januari. Wewe imagine babako wa kiroho hata wakati wa El Nino anaweka crusade na inafanikiwa. Wewe mwanangu wa kiroho aliyekubeba kimaisha, nampa amri akuteremshe kwanza. Akuteremshe kwanza. Nikubebe, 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 nikubebe. Mwezi wa 4 nilikuwa Kitale, El Nino ya ngapi? Na badala ya watu kufukuzwa na El Nino, idadi ya watu wamekuwa wakiongezeka kama El Nino yenyewe. Aliye na maisha yako popote alipo, hata kama ni mganga, ni radi ipambane na yeye. Uteremshwe kwanza, uteremshwe kwanza, ushukishwe kwanza, tuanze. Ushukishwe kwanza, ushukishwe kwanza, uterem. Hiyo safari umekuwa ukisafiri na ujui mahali unaenda, nimekushukisha, hauendi huko. Nimekushukisha, hauendi huko. Nimekushukisha, hauendi huko. Ushukishwe, hauendi huko. Sukuma mtu muulize, huu ni mwaka wangapi? Yaani mpaka saa zingine unaona aibu, huwezi ukaelezea mtu, na unasafiri safari ambao hujui, pesa unaiona mahali imeenda hujui, kile umefanya hujui.
Aliye na pesa zako za kiroho akuteremshe kwanza. Hapana, uteremshe kwanza, ushuke kwanza, hiyo gari ya maisha isimame. Ushuke kwanza, hiyo gari isimame. Hey! Hata kama ulizaliwa kwenye familia ambao tangu ukoo wa babu haijui mahali naenda, unateremshwa kwa hiyo familia kwanza, ushuke ujiunge na familia ya Yesu Kristo, uteremshe kwanza. Huo huo mwaka mmoja tulikuwa Morogoro na El Nino, na mvua ilinyesha mpaka ikachoka, na Yesu Kristo alitufungua tu. Kinachokutesa kichoke, kiachane na wewe. Kinachokutesa kipatane na radi ya nguvu za Mungu, kikuchoke, kiachane na wewe. Kinachokutesa kichoke. Hata wachawi walioweka jina lako mahali waangalie vile tarehe hii ya 4 maisha imeanza, waseme toa huyu kwa kioo, toa huyu hapa, toa huyu hapa, toa huyu hapa, toa huyu. Leo ni tarehe ngapi na umefanya nini? Tuko mwezi gani? Hata ukisema unaenda Krismasi, unaenda kuonyesha watu nini? Wengine walifika meza ya Bwana mwaka huo wote, wamejenga nyumba, wameonyesha funguo za magari, wengine wamenunua mashamba. Wewe mwaka inakamilika bila kitu? Hapana. Aliye na wewe kwa gari lake akuteremshe. Aliye na wewe kwa maombi yake ya kinyume, ninampa amri uteremshwe, uteremshwe, uteremshwe. Hiyo safari haiendi. Ushuke, ushushwe, ushushwe, ushushwe. Leo tunataka kujua tunaenda wapi kabla hii safari haija. Wengine mlipewa maono mazuri, shida ni madhabahu ulioangukia. Sasa ndoto imekuwa ndoto isiyotimia. Kuomba unaomba kama ndovu, mwendo ni kama ya mchwa, hausongi. Mwendo ni kama ya kinyonga, hausongi. Matoleo wewe ni nambari moja, maombi wewe ni nambari moja, kusimama na huduma wewe ni nambari moja. Tushuke kwanza, tuanze upya. Tushuke kwanza, tuanze upya. Tumeshuka kwanza, tuanze upya. Tumeshuka kwanza. Badala ya kipawa kusonga, hakuna, hakuna, hakuna. Tulianzia Morogoro na watu 3,000, tukaenda Dar es Salaam watu 10,000, Tukaenda sijui Arusha watu elfu karibu 30. Tukaenda Mwanza karibu watu 50,000. Tumeachana mikutano ya Afrika, tumeenda ng'ambo. Tingisha mwenzako muulize, wewe umeendeleaje mwaka huu? Nini imefanyika wewe? Wewe umeendeleaje kwa mwaka mzima? Mwingine ameenda ng'ambo anafanya mikutano. Aliye na maisha ya mwanangu wa kiroho aishukishe kwanza, aiteremshe kwanza. Aliyekukamata, hiyo ni amri. Shukisha mwanangu, teremusha mwanangu, muachilie mwanangu, muachilie. Wengine mmekaa kwa shida mpaka mnakaa kama Waisraeli. Mnapewa nyama na mnapewa sijui na samaki, na unaishi kwa ndugu yako na unaona TV kubwa. Muulize mwenzako, hiyo TV kubwa ni yako ama ni ya ndugu yako? Ninatoa amri kwa jina la Yesu Kristo, mwanangu wa kiroho haendi kupikia ndugu yake Krismasi. Ubarikiwe na wewe, ubarikiwe na wewe, ubarikiwe na wewe. Huendi kupanguza magari ya ndugu yako. Ubarikiwe na wewe. Shout hallelujah. Naomba ukae, naomba uketi. Hiyo gari huwa unapanda ni yako ama ni ya ndugu yako? Hiyo TV huwa una watch, hiyo nyumba unasema unaishi mahali fulani ni kwako. Uko na 46 years like me na hauna nyumba mjini, hauna nyumba mashambani. Miaka imesonga. Kama ingekuwa ni kitambo, at the age of 50 you retire. Nani amekubeba na unaenda wapi? Waisraeli wakasema, sisi tunatamani turudi Misri tukule nyama. Wengine ni ndugu zenu ambao wako ng'ambo ndio watumanie pesa msomeshe watoto. Kwani wewe ulizaliwa nusu? Wewe ni nusu kuanzia hapa kwa kiuno kwenda juu. Disemba leo tarehe 4, tumebakisha siku sijui 21. Unaenda kupikia ndugu yako Krismasi nyumbani. Madharau na matusi, kila mmoja apike kivyake, kila mmoja ajipikie. Ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe mtoto wangu, ubarikiwe na wewe, ubarikiwe na wewe. Oh, God bless my children. God bless your people. Na umefungwa mpaka haushtuki na hauoni haya. Wewe watu wakiolewa, unaolewanga kwa mume aliyeoa mtu. Ni kama wao macho yao yanakuona wewe tu. Hata yule uliye naye saa hii ni wa mwingine, ame expire, ukaachiwa. Muulize mwenzako, huyu uliye naye ni wako wa kwanza ama umeachiwa, mtu amechoka naye? Wewe unamuita mtu baby na mwingine anamuita baboon, amechoka naye. Wewe ndio umeipata ni fresh. Mitumba yote umeachiwa wewe, kila mitumba ni wewe. Hapana, tuende dukani sote. Hatukuzaliwa nusu, tubarikiwe sote, tuende dukani sote, tubarikiwe sote. Aliyekubeba akuteremushe, aliyekubeba akushukishe. Hiyo safari isimamie hapo.
Mwanangu, naomba siku yako isiwe tarehe 5 Disemba, iwe tarehe 4 Disemba. Wewe uliyefikiria ukapanda gari mapema, wengine wako hapa na wiki 2 hawajarudi nyumbani. Siku yako isiwe tarehe 5, iwe tarehe 4. Isiwe tarehe 6, iwe tarehe 4. Isiwe tarehe 7, iwe tarehe 4. Isiwe tarehe 8, iwe tarehe 4. Siku ya 4 Mungu aliumba nyota. Siku ya 4 Mungu aliumba nyota. Nyota yako iumbwe leo. Nyota yako ing'ae.